Sandra, mimi nani yako?
Jamani. Sasa maneno gani hayo kuniuliza mume wangu?
Mbona nimekuzoea ghafla kwa nini? Yaani unistui kama zamani.
Na wewe Loveness, mimi nani yako?
Jamani, si mume wangu. Kwani mna nini leo?
Sasa tusikizeni kwa makini. Nimekaa hapa na jamaa yangu mimi tukafikiria kitu kimoja. Sisi tulitoa mahali mjue kuwaoa nyie. Na tangu tutoe zile mahali hatujaingiza chochote kupitia mahali hiyo. Kwa hiyo lazima tuangalie marupurupu na sisi turudishe gharama zetu angalau hata nusu hasara. Tukaja na idea moja ila tusaidia tutapata kibunda. Wewe mke wa Steve na wewe mke wangu tufanye idea moja. Nyie mwe mna
Hawawezi kukosa. Nyie hamna madanga nyie.
amkosi madanga. Uongo
Wana sura zao wewe. Tena wewe anaonekana yule mwanaume wewe. Ila msijali.
na wako anaone wako wanakaa ni mababu babu wale.
Msijali hatujawaumba sisi. Umesikia? Tafuteni wanaume. Na msikilize na tuangalie sisi kwa serious.
Sasa mbona unamnyoshea kwangu tu Steve, na huyu ungekuwa unamuelekeza tafuta wanaume, sawa?
Si wote.
Tafuta wanaume wa babu babu wa nini, yani yeyote, sawa?
Yaani
Idea ni moja. Mnawapa appointment, wanawapeleka ghetto, alafu sisi tunafumania.
umesikia?
Tunawalipisha.
Umesikia? Yaani mnatumia akili vyovyote vile mnawaingiza ndani, hatuwaachi. Kibaya ilikuwa ni kuwaacha.
Yeah.
Taraka hatuwapi, hatuwafanyi chochote, sawa?
Na epuka asiye kufanya chochote. Yaani kabla haja kufanya chochote, sisi tunawahi kutokea. Tunawafumania, wanatupa hela, tunatafuta mwingine hivyo hivyo. Ni mwaka huu tunaongea mambo mengine kuhusu mambo ya kipato.
Sawa?
Sawa mke wa Steve?
Hivi kabisa Shem na mume wangu mmekaa kabisa mmefikiria mmeona mtuite hapa, mje mtuambie huo upuuzi.
Nani kaongea upuuzi? Unaongea upuuzi mbele yangu.
Kwa akili yenu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza Shem. Unaongea upuuzi mbele yangu. Eti. Eh? Wewe umenioa mimi nimekuoa wewe. Alokuambia nakufukuza nani? Kuact uwezi wewe. Maisha kuigiza uwezi. Nishafukuzwa kazi mimi. Sasa utakula nini? Ukae ndani basi umo usile kitu. Si ndio?
Kwa hiyo ina maana nyie kabisa mmekaa chini mmetafakari mmeona kwamba
Hebu cheka basi. Hemu bwana.
Huna sauti kwa mimi mwanaume. Kimi.
Nyie hamna wanaume. Hemu wapigeni simu. Fanyeni tu kama mnatulizisha sisi, sawa?
Sikia. Sisi tunawapa muda wa kwenda kufikiria mnavyofanya. Lakini tunachotaka sisi, pigeni madanga yenu. Nyinyi mkosi madanga yetu tunajua bana. Pigeni madanga yenu yakiwapeleka ghetto, sisi tunafumania. Kabla haja kufanya chochote, sisi tumefika.
Wote wale washikaji.
Tuna
Mke wangu mbona unachezaga simu usiku hilo? Si unachezaga simu usiku kumbe. Pigieni bwana.
Sasha.
Sawa, sawa.
mimi sijaafiki kabisa, ni mnatuuza.
Afiki tunauza nini wewe? Kuwauza kama tungekuwa hatutokei. Tunafumania kabla.
Hai mkubalini. Miguu ya Kihindi tu kuoga. Mke wangu hilo.
Kama kaindi.
Unasikia?
Basi.
Mimi ndo mwenyewe namkataa.
Haya basi nimekubali.
Au tubadilishane wake.
Na?
Yule wangu wewe wewe.
Haya, haya.
Eti. Oa njoo. Haya bana.
Haya sasa sikia.
Twende basi. Sisi tunaenda pale bana, wapigieni. Sawa?
Akishaingia tu ghetto text.
Umesikia?
Msije mkaumia lakini.
Ah, nani aumie bwana?
Naumia.
Twende bana.
Fanyeni kama nilivyoelekeza. Kama mtaki sisi tujiuze, mwe mnatufumania. Eti tujiuze. Sisi ni wanawake ndio tuchukue sisi.
Haya poa.
Nimeona itawauma ndio maana tunataka.
Tuondoke basi, muda si umezidi.
Sasa una haraka gani baby? Wewe tulia, relax. Kule vyumba vipo kibao, muda wote tutaenda mume wangu. Usije.
Sandra. Kweli wanawake. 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 Ndio maana tumeambiwa tuishi nao kwa akili.
Sandra, mbona upo katika hali hiyo sikuelewi. Nani?
Vipi Blas?
Nilikupa moyo wangu. Nilikuamini sana sana sana. Halafu sasa hizi unanifanyia mambo kama haya. Oa blaza. Wewe. Kwa hiyo mnanyanyasia watu rasta, si ndio? Hizo rasta nafikiri zinanitisha mimi. Sandra, mimi unaniliza. Usawa huu unaniliza kwa sababu ya mapenzi.
Mahali niliyotoa kwenu unaifahamu vizuri. Unakwenda kutembea na hiki kikaragosi. Kila siku unaniona pale ndani napiga karate alafu unaniletea jinga jinga, ndo manake wewe. Wewe.
Ah. Bro, nikwambie kitu kimoja. Ogopa sana kuona mwanaume analia kisa mapenzi. Ukiona mwanaume anatoa chozi ujue kuna jambo. Na huyu sio mwanaume tu, ni shehe analia kisa mapenzi. Haujihofi? Wamesema tuishi na wanawake kwa akili. Ile akili aliyoisema ni kuepuka wake za watu, sio natumia akili kutembea na wake za watu. We gitwe.
Ongea naye wewe kama mwanaume mwenzake, labda atakuelewa. Mimi sana niona dada, ongea naye.
Unanisikia? Sasa mimi sina cha kusaidia. Kesi yako iko mikononi mwa shehe kwa blaza hapa. Kama ataamua kusamehe, usilie bro, usilie. Kama ataamua kusamehe ni yeye. Ila kama ataamua liishia hapa ni yeye. Hasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe cha kufanya hapa, angalia namna yoyote unayofanya. Kuna namna yoyote na wewe ya kumfanya ifike mbali. Angalia namna yoyote utakayofanya, yani una hela, una hela.
Shikapi sasa?
Toa ulicho nacho mpozi mshikaji.
Mimi na 5,000 tu, sijui 7,000.
Ah. Wewe naye ni mwehu kweli. Sasa 5,000 namsaidia. Toa ulicho nacho. Okay. Ah, Steve, ngoja sikia. Unasikia blaza? Acha na sila. Tunaongea aishi hapa, hata msifike mbali. Msifike mbali huko. Vitu vidogo tunavimaliza tu hapa hapa. Tulia, sio na hasira. Sikia. Huu dogo janja mtaani hapa mwanetu hapa. Sikia, shika kwanza, shika. Kazingua sana.
Hii shilingi ngapi kwanza?
Shika 7,000. Msame dogo janja tu hapa, ni mtoto wa mama Use hapo juu.
Blaza samahani.
Mama Lusendela, sio mjua Lusendela yule dogo alikuwa nani? Tunamtuma madafu, shika.
Haya. Toka.
Samehe bwana. Sasa na wewe jamaa unakuwa mtu kama ajabu bwana. Huyu dem kamtoa Tanga juzi. Bado ndo ndoa mbichi wewe unaenda kupalamia sio ni nini? Sikia sasa. Mimi nimefanya mchakato ujue kakupotezea. Mbona niachaje?
Mimi sina hela bro.
Toa ulicho nacho kilichobaki.
Kuona nipandishia kibesi sasa, si ndio?
Nini?
Yaani upo na mwenzio umenichukulia mnaniweza sasa tayari, si ndio?
Hebu leta hela basi uondoke.
Chana na mimi.
Kwa hiyo nataka unaona upande wangu wa pili, si ndio?
Amuite mwenzako.
Kishaliwa.
Sasa mdoto kwa unizungusha mpaka leo umenikubalia. Unajua siamini amini.
Mimi niko kwanza nimekaa natulia ili nikuangalie kama uko serious na mimi au la.
Kweli?
Eh.
Ah, serious kwa kweli kilichokuwa kinanichanganya kuliko vyote niache masiara. Rangi yako. Siamini hii rangi inakuwa kwangu mimi. Ah. Yaani afu huwezi amini eti kuna boya mwingine anaweza kafikia na kufikiria wewe. Mimi nakupenda uje serious.
Naamini kabisa.
Kabisa. Vipi mnafahamiana na yule? Wewe mweupe mweusi. Sio sidhani kama ndugu yako, sidhani.
Ni mume wangu.
Mbona hujaniambia? Blaza.
Mume wangu punguza hasira basi mbaya.
Mtoto wa mtu nicho. Ndaro.
Unasikia?
Baba vipi sasa hizi jamaa?
Shwari tu kaka.
Shwari.
Eh.
Wewe tena vipi?
Mume wangu punguza hasira.
Afa ya wewe mwache namjua.
Wanajuana na hawa.
Mfanyaje bwana? Ndaro ni nini?
Kanifumania. Mimi sijafanya makusudi shemeji.
Afu mazoea wewe. Iya ngapi wewe? Wa kwanza sikamkosa nani kumuua, afu wa pili tena. Oa. Wewe vipi mzee?
Wanajuana na hawa, wanajuana.
Wanajuana wapi wewe umechukua mke wa mtu?
Pandisha hasira atakupiga huyu.
Na wanajuana kaka, kweli, kweli.
Nisikilize.
Ndiyo.
Umefanya ujinga. Umekosea kili. Acha kujifanya muuni wewe.
Kwa sijui.
Acha kujifanya, nitamsaidia au tukupige wewe. Acha ujinga wewe.
Hapa ni 1000 tu blaza, kweli. Yeah.
Ah, Steve, 1,000 ilipi?
Kweli na vichele hapa hivi 800 na 800 vichele hapa. Na 800 hapa. Yaishe tuyamalize tu kaka.
Ah, bado umesimama hapo? Ah, nani? Oa, wewe. Yuko wapi? Ah, unakimbia eh? Unakimbia eh? Unakimbia. Unakimbia. Umeona inapolipa.
Umeona tunavyopiga hela? Sasa sikia Steve.
Deal inayofuata hapa tutafute sasa madili makubwa makubwa ya kesi ya jinai.
Ati kanipa 500.
We, ni 1800.
Mia ipi?
Acha ujinga.
Wewe si kumbe na chumba hiyo.
Yo, aita kutoa 1000 nikakataa, nikamwambia ongeza 800.
Eti amenipa shilingi ngapi?
Jamani, mbona unakaa unagombana jamani?
Amenipa shilingi ngapi? Sema kwa unaulizwa hela unasema nini?
Ni 1800 Steve, acha ujinga.
1800.
Acha ujinga fanya.
Si
Acha ujinga basi Steve.
Basi sasa msigombane basi 1800 Steve toa.
Hii sasa sikia, sasa hivi deal inayofuata. Wapelekwe hadi ghetto kabisa tukafumanie ndani. Ndio hela kubwa.
eti.
Sikia, hizo weka nazo na ile nyingine si unayo. Kaa zote pamoja. Sasa hivi linalofuata 1800 eti 1000 waende ndani tukafumanie ndani huko ndio hela kubwa zaidi. Twendeni.
Odi.
Wenyewe.
Odi hapa. Toka nje. Toka nje.
Ah, nyie nisubiri ndani hapo. Nakuja pamoja. Ngenda. Nakuja, nakuja chapo, namaliza nao nakuja. Ah, sawa, nakuja. Subirini. Habari zenu? Karibuni.
Ungeacha toka kaa nje, mbona mna shida?
Hapana. Ni wageni wangu kwa hiyo.
Kipindi cha joto unafungia watu ndani.
Kwa hiyo unanipangia nyumbani kwangu.
Hebu niwaagize maji ya kunywa. Naombeni maji.
Tulia basi. Wewe vipi baba unakuja kwa watu wanataka maji vipi?
Sasa sisi bwana
Nyie mnataka nini?
tumeacha gari mtaa wa pili pale. Mwambie Steve.
Yaani sisi ni watu wa taka. Tunashangaa mpaka wewe ndio unatishia watu eh. Tunashangaa saizi taka hamtoi nje sio kwa sababu gani?
Hamna taka hapo.
Ndani hamna taka kweli?
Kuna mtu wewe, taka zinawekwa ndani, taka zinawekwa nje.
Hebu.
Waga zinakaa pale.
Unasikia Lambo? Fanya kitu kimoja, sawa? Sisi tunachotaka ni taka, hata kama bado hazijakusanywa, tunaweza kufagia sisi wenyewe tukazikusanya.
Mtachelewa, gari yenu mmeacha kule. Kwa hiyo hapa kuna mtu special waga ananisafishia.
Hatuna haraka, hatuna.
Sijui umenielewa?
Basi
Haya, naombeni muondoke na wageni ndani. Watu wangu wa muhimu. Ni watu wangu wa muhimu nataka nishuke.
Basi tumesema mtu mmoja mmoja maana kujiswenka wote wawili. Maana yake nini sasa?
Sikia, hebu kaongelee na simu nje bwana.
Nini? Samahani kidogo tunaondoka.
Kaongelee na simu.
Tunaondoka sisi ni watu wa usafi.
Ndio, kaongelee na simu huko bwana. Unanipigia kelele, kuna watu wangu wa muhimu ndani kule.
Mazi. Wewe unaona yote haya? Kwa nini hamchagui mtu?
Hebu kaa huko.
Eh?
Wewe na hebu kaongelee na simu huko.
Sawa sawa. Sawa kaka, sawa.
Kaongelee na simu. Mbona mnakuwa sio waelewa?
Wewe acha ubabe ngoja. Umesikia? Mimi natangulia polisi kutoa kituo cha taarifa.
Mbona sikia, nyinyi siwaelewi.
Sawa.
Mnakuja kutoa taka, mmekuja kuongea na simu nyumbani kwangu.
Hamna kama maua.
Eh? Mmekuja kutoa taka, mmekuja kuongea na
Halo?
Ngoja sorry kaka tuna nani?
wewe. Sikia.
Halo? Ngoja na.
Hebu kwa kaongeleeni huko basi.
Halo? Unasikia?
Samanini kwa kelele zinazojitokeza hapa, nakuja.
Unasikia? Tunajua mko wawili hapo nyumbani, mpo wawili. Bora anza na wa Steve, wa kwangu wabaki tu atulie.
Anza usiku bana msubiri ngoja kwa.
Mbona mnani oya, sikilizeni basi.
Bado yuko ndani ni wake zetu bwana.
Oya tulia basi wewe. Oya wewe.
Sandra!
Wewe.
Sandra!
Hebu acha ujinga kaka ni.
Hebu toka.
Wewe tulia.
Tunawajua bana wake zetu, acha ujinga kaka.
Nitakupiga.
Umesikia tunawaita
Acha ujinga nini?
Nitawapiga nyinyi.
nyewe mmekaa hapa, njoo.
Nyinyi oya nyinyi rudini ndani basi.
Acha ujinga blaza.
Rudini ndani. Nyinyi
Umesikia Sandra? Sandra!
nyinyi.
Fanya vyovyote vile.
Wewe.
Umesikia Sandra? Fanya vyovyote vile ile dela la Kihindi usilivue.
Ko una
Sawa?
oya, sikilizeni nyinyi.
Umesikia nini sasa? Eh?
Sawa. Sikilizeni. Msinifanye mimi mtoto mdogo usi.
Yaani unajua nini bra?
Mnakuja nyumbani kwangu mnapiga piga makelele.
Basi ngoja nikwambie ukweli. Ndaro.
Unasikia blaza, niko hivi, ngoja nikwambie tu kweli. Hawa si kuna mchezo tunaofanyaga. Tunawatengeneza wanawake wanaenda kumchokoza mwanaume ili awachukue. Alafu sisi tunawafumania yule mwanaume anatupa eh? Kwa hiyo na wewe tukakuunga kwenye group, tukawa tunafumania wote. Ina hela.
Uwe meneja wetu, umesikia ina hela.
Yaani wewe tunakuwa watatu.
Njooni huku, mbona mnapenda ndani nini?
Njoo tuongee.
Njoo huku, tushaelewana na mtu mnajifanya mnakaa ndani.
Njoo tuongee. Yaani tunakuwa watatu.
Kwa ndo mnavyokuwa mnafanyia wanaume wenzenu.
Yaani
Yani sisi umesikia, lakini yani hii kufanya nao kabisa ulikuwa ushawapa hela.
Sikia. Sawa. Mimi nimewaelewa. Sawa. Tokeni, mimi nitawaleta.
Yaani utawaleta kwetu unapajua?
Tokeni, mimi nitawaleta.
Acha tuwapeleke afu sisi tuje tupige story na wewe ushakuwa ndugu bwana.
Sikia. Sawa. Mnaweza mkanilipa gharama zangu?
gharama za
Gharama za nini?
100,000.
yaani
Nimewahudumia 100,000 mpaka nafika hapa.
Hebu kwa kweli, nimekula nini vya 100,000? Nyumbani pote tunapigaga pale vyakula, mmeenda kudai vyakula vya ish.
Wewe usifoke nyumbani kwangu, nimewaambia ndiyo, nimewaelewa.
Unakula vyakula vya laki, lavu, unakula vyakula vya laki.
Tokeni.
Mmekula wewe.
Unajua laki inapopatikana wewe.
Au sio kweli natutania. Sio kweli. Fua sio kweli. Mungu atuondoke nao bwana.
Hebu
Ngoja anatuua. Serikali.